Pale Laikipia North, mimi nimeongea na jamii ya Wakikuyu pale na nimewaambia hawa tunataka tukue watu waungwana. Wale jamii ya Wamaa wako pale wamewachwa nyuma miaka mingi, na haitakuwa vizuri jamii ya Wakikuyu ambayo wako na kiti pale Laikipia West, wako na kiti pale Laikipia East, wako na viti pale Nyeri, kila pahali, hao Wamaa wako pale Laikipia North pia wapewe nafasi. Na mimi nimekubaliana, nimeita viongozi ya Wakikuyu pale karibu 300, nimeketisha hao chini na tumekubaliana ya kwamba katika DCP candidate wetu atakuwa Wamaa, na wale Wakikuyu wako pale 18,000 wataunga yeye mkono. Mimi nimeambia Wasamburu na Wamaa wako pale waende waketi, watoe mtu mmoja waniletee. Wakikuyu wote wataunga yeye mkono na atapita asubuhi na mapema. Kama wanataka kukutana kwa nomination, kama wanataka kufanya ile ya wazee waketi community, sisi wengine wote tutaunga yeye mkono. Wakikosa kuelewana, nitawapeleka nomination, lakini jamii ya Wakikuyu tumekubaliana kwa sababu ya kutafuta uhusiano mwema na hii ushirika wa maana kati ya watu ya mlima na Wamaa, itakuwa ni ungwana na ni jambo nzuri. Wale Wamaa wameumia pale siku nyingi, wapatiwe nafasi ya uongozi ndio pia waendelee.
How about the Kajiado North and Narok North and Narok Town Ward? Are they going also to give a native Maasai to fund?
Mimi katika uongozi wangu pale Narok Township, kama ningekuwa mkabila vile William Ruto ananibandika ya kuniwekelea akijua ni uongo, kwa sababu mimi nikiunga yeye mkono, yeye hakuwa Mkikuyu, alikuwa Mkalenjin, na niliunga yeye mkono nikawacha Mkikuyu alikuwa anaitwa Mwaura. Mimi si mkabila, mimi ni mzalendo wa Kenya. Kama ningekuwa mkabila vile Ruto anajaribu kunibandika, ningekwenda pale niambie Wakikuyu msimamishe Mkikuyu na angepita kwa sababu ni wengi, lakini mimi nilisema hapana, tafuta ushirikiano. Sisi tunatafuta urafiki wa majamii ya kuishi pamoja.
Tukiwa hapo mheshimiwa,
Wale Wakikuyu wako pale wanaendelea na biashara, Wamasai wanaendelea na ufugaji. Hawa Masai pia wapewe nafasi waongoze. Kwa hivyo katika kila area tutakubaliana na hakuna maneno mingi. Mimi ni mtu very fair, na mimi ni kwamba ya kusema hii jamii ya Wamaa imebaki nyuma kwa muda mrefu, tuinue pia pahali tunaweza na kura zetu pia wapate kipaumbele waweze kuongoza.
mheshimiwa, tukiwa hapo iwapo watu wengi wamependa chama cha DCP, utafanya aje? How do you make sure that the nomination are fair in the Maasai community, Maasailand?
Ndugu yangu, mimi hapana mjinga. Saa ingine mimi nakaa mjinga lakini si mjinga, na wengine wanasema mimi ni mjinga lakini mimi si mjinga. Mimi siwezi tukiwa na Wamaa tengeneza chama kubwa kama hii tukuje kuiharibu. Njia moja ya kuharibu chama ni kucheza na mambo ya nomination. Mimi nataka kuhakikishia wale wote wanataka kiti na tikiti ya DCP tutakuwa na free and fair nomination. Pahali wazee watakaa waelewane, waseme okay, hapa tumeketi tumelete fulani ndio candidate wetu. Nasema sawa sawa. Kama kumekosa kuwa na maelewano, hasa kwa jamii ya Wamaa, kwa sababu ni jamii ya maelewano na mazungumzo. Unajua kila jamii iko na mila zake na desturi. Jamii ya Wamaa ni jamii ya mazungumzo na maelewano. Pahali kutakuwa na mazungumzo na maelewano ya wazee na ya jamii, tunapatia tiketi. Wakikosa kuelewana, wote tunawapeleka kwa kinyang'anyiro ya nomination. Mimi na chama tutainvest na tumeanza kupanga nomination mwaka mmoja mbele, kwa sababu wazungu wanasema failing to plan is planning to fail. Sisi tunajua tutakuwa nomination mwezi wa tatu na itakuwa kali sana, kwa sababu chama yetu iko na umaarufu. Lazima tuanze kupanga mapema, na tumeanza. Ile tu nimeambia wale wanataka viti waingize watu kwa chama, kwa sababu itafanywa na ID, haitafanywa na IEBC register, itafanywa na register. Watu wanataka viti mbalimbali, kutakuwa free.
Your Excellency, if you have been marginalized for a long time, like the Ilchamus in Baringo, the Rendille in Marsabit.
Angalia kama pale Baringo pale the whole of Mukutani tangu independence 1963 hawajaona lami na macho. Hao ni watu ambayo nitawafikiria. Ukienda pale iko Pakera Irrigation Scheme ambayo tulikuwa tunasoma kwa jiografia tukiwa vijana 1980s, nikiwa form 1978 79 nikiwa form 2 tulikuwa tunasoma Pakera Irrigation Scheme. Ilikuwa na umaarufu sana, inajulikana, imekufa, imewachiliwa. Pale tuko na vitunguu, tuko watermelon, tuko na nini, mabrokers wameingia pale, wamekosa usaidizi wa serikali. Lazima tutaweka pesa katika Pakera Irrigation Scheme kuinua wale watu ya GMC wako pale. Ukienda pale hapo, wale yule governor ya Baringo County amemarginalize watu ya GMC pale katika county government ya Baringo. Hakuna mtu hata mmoja amepewa kazi ambaye iko na maana. Yet is a minority community ambayo inatakiwa iangaliwe. Kwa hivyo mimi nitaka niseme ninawafikiria sana. Tukienda pale pande ya Warendile, wale wako pale Laisamis, marehemu Lawrence Lenayapa ambaye alikuwa tulifanya kazi naye tukiwa madio, tukiwa madisi, akapanda mpaka akakuja kuwa msimamizi wa Ikulu, akakuja kuwa balozi. Katika mazishi yake mimi mwenyewe niliahidi watu ya Rendille ambaye nitawaangalia, na nilikuwa nina mpango kwa sababu nilikuwa kwa kiti na hata nilikuwa nimeenda nitaenda kuchangia Catholic Church ya pale Loyangalani katika makumbusho ya marehemu Lawrence Lenayapa, alafu nikatolewa kwa kasi kwa bahati mbaya. Mimi nataka niambie Warendile vile niliwaahidi kwa mazishi ya Lenayapa, kwa heshima ya Lenayapa na watoto wake Joan na Paula ambaye ni marafiki zangu, nikipata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Warendile nitafanya juhudi kuwainua wapate nafasi katika kazi. Nilikuwa najaribu kuwapigania lakini ilikuwa ngumu. Wametengwa kwa muda mrefu sana, wamekuwa pale mambo ya shule, mambo ya hospitali, kukimbia pale na kuwashughuli. Tulikuwa tumekubaliana na marehemu Lenayapa. Ndio.
Your Excellency, speaking on marginalization, the Maasai are known for pastoralism and agriculture. But now, currently, we have a drought that is ongoing.
Yes.
Yeah. Narok last week got a bit of rain, but Kajiado County, there is a very bad drought that is going on. So what is the plan when you get into government? What is the plan to benefit this community when it comes to drought management?
Ya kwanza ukiuliza Senator Seki, ukiuliza Governor Ole Lenku, nilipokuwa naibu wa rais kwa ofisi, kulikuwa na kiangazi kubwa sana. Nilishughulikia sana watu ya Kajiado mimi mwenyewe. Nilifika pale kila siku kuwasaidia watu ya Kajiado na kuhakikisha ya kwamba hakuna watoto, hakuna mama wamekufa kwa sababu ya njaa. Nilishughulikia sana mambo ya mifugo, kuhakikisha kwamba tumepata chakula, tumepata maji, kuokoa mifugo, kwa sababu hiyo ndio maisha ya watu ya Kajiado. Saa hii tunaongea kuko kiangazi, rais na naibu wake hawana haja na hii maneno ya kiangazi, wako busy sana kwa mambo ya kutafuta kura na kuhonga watu. Chakula ambaye ingeenda pale Kajiado inapelekwa hapa Kinangop, pahali iko chakula ya viazi, kuhonga watu ndio wapigie William Ruto kura. Ni aibu sana. Pahali chakula haitakikani hapa Gatundu kwa Uhuru Kenyatta ndio mchele napelekwa, maharagwe napelekwa, lakini chakula natakikana katika Kajiado. Ya kwanza ni kwamba kiangazi ikitokea, ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba hatupotezi maisha, hatupotezi mifugo, na kushughulikia kwa dharura haraka sana kuhakikisha ya kwamba maisha imeokolewa na mifugo imeokolewa. Number 2, Ndio hii maneno ya kiangazi tuiangalie kwa njia ya kudumu. Nikiunda serikali, Mungu akinisaidia kupitia kwa kura ya Wakenya, mambo ya dams ni mambo ambayo tutaangalia na njia kubwa sana. Hapa Oloitokitok hapa Pipeline Road, kabla hujafika Isinya, William Ruto aliahidi kutakuwa na damu hapo. Ilikuwa ni uongo mpaka wa leo, hakuna kitu imefanyika. Jambo la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tumejenga madams ya kutosha, ndio watu wapate maji ya kukunywa, ya mifugo na ya kulima. Namba 2 ni kufanya mipango ya AFC, Agricultural Financing Corporation, wapatiwe pesa za kutosha kusaidia wafugaji wa Wamaa. Siku iko kiangazi, kama iko shida, wanakopeshwa pesa kwa hali interest iko chini, ndio waweze kufanya restocking. Again, William Ruto alikuwa ameahidi pale Narok atatengeneza ile factory iko hapo ya tannery ya ngozi, ndio hizi ngozi wafugaji wakichinja hizi ngozi za mbuzi, za ng'ombe, ziweze kuwasaidia wauze pesa, tutengeneze viatu. Unajua William Ruto alikuwa amesema viatu yote ya Kenya itakuwa ikitoka Narok. Wa leo tunafanya importation. Kwa hivyo mimi niko na mafikira mingi sana, hasa mambo ya extension services, kwa sababu njia ya kusupport na kuwasaidia wafugaji Masaini na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya ni kuwasaidia na madaktari wa mifugo na dawa na pia mambo ya chanjo zile ambaye zinaweza saidia wafugaji. Again ni mambo ya maziwa. Kama sasa papo William Ruto tulipokuja naye 2023 hapo Kajiado, alipeana ya ahadi ya kwamba ataleta coolers 40 katika Kajiado, na Narok akaahidi again 30 coolers. Hiyo yote ni uongo mpaka wa leo. Ilikuwa ni mwezi 6 baada ya sisi kuchaguliwa, akasema within 6 months mtapata coolers ya kusaidia nyinyi maziwa. Sasa tumeenda mwaka ya 4, ilikuwa ni uongo. Kwa hivyo niseme ya kwamba lazima tufikirie